Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ametuelekeza kuja katika mikoa ya Kagera na Kigoma kwa ajili ya kuja kuhakiki maeneo makubwa ya mashamba kwa ajili ya block farming na BBT. Maeneo haya ni katika yale maeneo ambayo yaliwasilishwa na ofisi za mikoa hiyo husika kwa Wizara ya Kilimo kuonesha kwamba wana maeneo makubwa yanayofaa kwa ajili ya kilimo cha pamoja. Katika zoezi hili la kuhakiki maeneo hayo, timu iko Kigoma ambako itahakiki maeneo yenye ukubwa wa takriban hekta 24,000 katika wilaya za Kigoma mjini, Kasulu, Uvinza, Kibondo na Kakonko. Halikadhalika zoezi kama hili linaendelea katika mkoa wa Kagera ambalo kuna takriban hekta 15,000 zitahakikiwa. Katika zoezi hili pia litaambatana na zoezi la kupima afya ya udongo katika maeneo ambayo kwamba taarifa za afya ya udongo hazipo na kuona ni namna gani, ni mazao gani yanaweza kufaa kulimwa katika maeneo haya, lakini pia mbolea gani zitumike katika maeneo hayo. Kwa hiyo zoezi linaendelea katika mkoa wa Kigoma, lakini hali kadhalika kuna timu inaendelea na zoezi kama hili katika mkoa wa Kagera.
Kazi tulioanza nayo ni kupima eneo la nje ili tupate ukubwa wa eneo linalopatikana katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ili eneo liwe kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo.
Katika zoezi hili mimi kama mtaalamu wa kilimo tunashughulika katika kuchukua sampuli kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Kwa hiyo katika kuchukua sampuli za kupima afya ya udongo tuna hizi tunaita soil profile, ambapo tunachimba mashimo kwa ajili ya kuangalia tabia matabaka mbalimbali ya udongo, lakini tunachukua pia na soil auger au auger point ambazo zinawakilisha hiyo profile. Kwa hiyo katika kila profile tunakuwa tuna auger point ambazo zipo ndani ya mita 200 kutoka ilipo ile profile, na katika hizo ndani ya mita 200 katika pande nne tunachukua udongo ambao na wenyewe unaenda kupimwa maabara ili kuweza kupata uwiano wa udongo uliopo kwenye profile na uliopo umbali wa mita ndani ya mita 200 kutoka ilipo profile.
Katika shimo letu hivyo utaliona hapa tumeshachimba. Hapa ziko sentimita 120 kwa maana ya futi 4 kutoka hapa juu mpaka chini. Lakini kila tunapochimba hapa maana yake tunataka sasa tuangalie kwamba tunaangalia mpangilio wa udongo kutoka kwenye layer ya juu mpaka ya chini, kwamba udongo wetu una aina gani. Lakini pia kila horizon ambayo tutachukua sampuli hapo. Hizi sampuli tunapozichukua hapa tunazipeleka maabara kwa ajili ya kwenda kupima, kuangalia kwamba vina virutubisho gani. Mwisho wa siku sasa tunakuja kujua kwamba hapa kama ni zao fulani tunaweza tukasapoti, lakini pia kama kuna upungufu wa virutubisho hivyo tunaweza tukashauri sasa kwamba ni virutubisho vya aina gani, vipi viongezwe ili kwa ajili ya kuoptimize uzalishaji.
Baada ya zoezi hili tunatarajia kupata jumla takriban hekta zaidi ya 35,000 ambazo zitatumika kwa ajili ya kilimo cha block farms na program ya vijana Building a Better Tomorrow, ambayo inaweza kujibu au kupunguza gepu la uzalishaji wa mafuta katika maeneo haya, kwa sababu maeneo haya kiasili yanafaa kwa kilimo cha chikichi na mazao ya mafuta.
Jembe, jembe, tupige jembe. Kilimo ni biashara, vijana twende. Oh, jembe, jembe, tupige jembe.
Agenda 1030.
Kilimo ni biashara, vijana twende.
Kilimo ni biashara.